Kweli wanangu, hata mimi naumia sana. Kupotea kwa mwanangu miezi 6 sasa, hata harufu yake sisikii.
Msiogope, kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi niliwaambia, umeona kimemtokea kule na hapa kimekuja kile. Sasa hivi hata
Kwani hili jini si ndo la siku ile?
Ndio hili.
Wewe yangu. Nini kilichotokea kwani hapo?
Baba jini baba.
Jini?
Limeshatoka tena, limeshatoka.
Lishaondoka baba.
Ako tusaidie basi, wewe ukoje?
Bado nafikiria.
Si uamke lakini.
Kwa lipo limeondoka.
Limeshaondoka.
Kaa vizuri hapo.
Nyie mtakuja kuniua. Afadhali. Mtakuja kuniua. Wanangu. Basi sawa. Hebu tusubiri tuone itakavyokuwa. Maana akasema mwenyewe tusiogope, labda atatusaidia.
Sawa baba.
Play zetu piano. Kijiweni leo kinyonge, tuko wawili tu, tule ngoma au vipi? Sasa leo si tuko wenyewe maseo. Cheka zetu piano hapa hivi.
Wanangu machizi kichizi. Oh, vipi?
Vipi?
Kinyonge sana mbona leo?
Kwa angalia piano hapa tunaona kinyonge, hata tu play si tusikilize na mdogo wangu.
Piano la good luck au piano gani wewe?
Hili hapa. Hizi ndo dokta.
Dokta nicheke home.
Zombi na Selemani.
Wewe.
Nasikia mambo dogo.
Wabisho.
Vipi wewe?
Mbona unatembea na mapeni sasa hivi? Ushakuwa mwanafunzi au?
Hii peni bwana, hii kuna kazi nilikuwa naifanya kule ya uandishi.
Au umepata namba ni sasa hivi namba nyingi unaamua utembee na peni.
Kazi ya uandishi mwanangu. Asikiza niwape siri ya hii peni. Subiri sasa niwape siri ya hii peni. Unajua nilipita kitaa. Unaona? Kuna njia moja hivi nilipita. Nikakutana na mtoto mmoja. Oh, yule mtoto alichoniambia, mbona kama nakufahamu?
Wewe.
Tangu unajua mimi kwanza nilishangaa. Umeona? Akasema mimi nakupa zawadi ya peni. Hii peni itakuwa kumbukumbu kwako.
Akusoma nini?
Mimi sielewi babu. Oi, Pisi, pisi.
Mwanafunzi huyo.
Unajua pisi? Oa, kwenye kijiji hiki sijaiona, sio ni mgeni yule babu.
Fiskali.
Pisi ni kali.
Au sio?
Kwanza unajua hii peni natembea naiwaza. Hivi hii peni itakuwa ni nini? Kwa sababu unaona kamoyo kangu kanaanza.
Au sio?
Si unajua mwanangu nilikuachika kwenye ndoa.
Ah. Unaanza kukumbusha ya nyuma.
Ah, babu kwanza hapo nimeongea hivyo nimemkumbuka na Chris.
Acha hayo.
Unajua Chris yani mpaka sasa hivi. Wababu hii kweli ngoma kali kinoma.
Mtoto wa jana kanifanya sijielewi.
Nasele.
Sikiza jaifa sasa huyo. Sasa piano sasa.
DJ mwenyewe hapo.
Anataka wewe dogo DJ.
Dogo tuonyeshe vitu vyako. Huyu dogo ngoja tuonyeshe vitu.
Ngoja kwanza, ngoja ianzishe, ngoja ianzishe.
Dogo utaweza kutuonyesha? Haya twende. Tuonyeshe vitu vyako.
Hiyo hapo sasa.
Hapo sasa.
Sasa ngoja nichomekee hapa.
Kanifanya kama sijielewi.
Oya.
Bado. Nipe
Ila
Ile hivi. Eh. Ah, dogo.
Bado.
au sio?
Sema dogo anajua. Dogo anajua.
Dogo wangu hatari.
Ah, sema uhakika.
Anapenda piano mdogo wetu.
Dogo, kazana dogo, utakuwa fresh.
Akiwa DJ ila ndo atakuwa mtamu.
Unajua hii ndio furaha nzuri ambayo napenda wewe. Hapa nikiwa kijiweni na enjoy.
Raha sababu kijiweni hamna majonzi. Yaani hata kuja na majonzi unaenjoy.
Poa hebu.
Eti ile ngoma na enjoy. Dunia tamba.
Maisha matamu.
Eh, kama hivi sasa tuna enjoy. Sio?
Au sio?
Shega.
Katishia kutupiga sie. Naona.
Twendeni basi tukamshike.
Katishia kutupiga.
Nataka tupige.
Yaani lini ya juzi katukosa kabisa.
Twendeni tutajaribu tena.
Katukosa hapo, unaona kwenye ana vitu tayari vya kupigia. Yaani hapo alipo
Sasa tutafanyaje?
muombe kwa Mungu. Mungu atamsaidia huyo.
Ah, twende tukamshike.
Yaani hapo juzi tu anataka tumshike.
Sasa nani wa kunisaidia jamani?
Yaani hapa.
Wow. Sasa hizi chupa nitaondoka nazo nikazifiche mbali. Ha! Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka huku nilipo? Nipe hizo chupa. Chupa zangu. Ah! Chupa zangu. Hizi ndio nguvu nazitegemea. Aya! Nakufa. Ah!
Nini tena lile gunia la nini tena jamani?
Hamna ule mkaa bwana.
Mbona kama mtu lakini.
Bana, ile sio mtu. Ni gunia la mkaa lile.
Gunia la mkaa, gunia gani? Mbona kama kuna miguu jamani?
Yaani hapa ageuzi mtu njia.
Ah, mimi siwezi kwenda huko.
Nyinyi twendeni, nyinyi mnaogopa nini?
Twendeni tukahakikishe. Wewe, hivi akiwa mtu, unajua tunaweza tuhakikishe.
Bwana. Ndio tujue kama mtu. Sasa tujue kama mtu jamani au?
Nyie kumbukeni mtu aye kaanguka hivyo hivi tukija haya kwa mfano
Hawezi kuwa mtu bwana.
Tunaweza tukatoa hata msaada.
maaskari wamefika pale.
Tunaweza tukatoa hata msaada kuwapigia simu au maskari.
Unajifanyaga mtakatifu? Twendeni.
Twende.
Tutakalotukuta mimi sifi.
Usiogope bwana.
Jamani nyie, mbona kama mtu?
Mdogo. Hebu acha simu kwanza. Jamani huyu ni mtu jamani.
Jamani mtu.
Nilikuwa nawaambiaje nyinyi gunia uoneni
Aise ni kweli. Au anaumwa?
Watu mwangalie.
Musa usogee karibu muangalie.
Huyu si Musa huyu.
Musa?
Musa huyu.
Jamani mme wangu.
Jamani pole.
Mme wangu kapatwa na nini jamani? Mme wangu. Jamani mme wangu.
Kweli Musa au sio yeye jamani?
Ni yeye kweli.
Mungu wangu.
Alikuwa mchawi bwana huyu.
Hivi Musa kwa hiyo alikuwa mchawi?
Alikuwa ndio.
Nyie tupige simu polisi.
Ah.
Jamani, we Maenze, tupige simu polisi jamani, pigie kama una namba zao.
Oh, Musa alikuwa kweli mchawi jamani? Labda ana uganga.
Jamani nyie. Jamani, mume wangu alikuwa mchawi.
Moyo urudi hapa.
Hebu mshike huko. Oh, umekata spidi au? Hebu okota na nguo zake. Kumbe jamaa alikuwa mchawi. Ah, jamaa bwana huyo.
Pole shoga yangu. Jamani mme wangu.
Kakutwa na nini?
Shoga yangu jamani.
Yaani shida kakutwa na nini?
Mme wangu jamani. Huyu anaweza kweli.
Vipi mzee Ndesa?
Salama. Nani mwenzangu?
Ni Edi.
Edi?
Eh.
Edi wa wapi?
Edi wa wapi?
Hey.
Kwani imekuwa siku nyingi mzee Ndesa.
Nishakusahau. Yaani uko wapi kwa?
Nipo hapa.
Ndio wewe Edi?
Rafiki yake sana na Meja na Ago.
Ah, umenenepa mno.
Tunakuaga naye kijiweni.
Umenenepa sana.
Umenenepa wapi mzee wangu?
Mbona nasikia sauti tu nzito nzito, huu unakula vitunguu vingi.
Hamna, maisha tu ya mtaani.
Aise, karibu.
Asante mzee.
Karibu. Ago yupo huko, sijui uani, sijui yuko wapi.
Nimekuja naye yupo hapa Ago.
Na yupo hapa. Sawa.
Na Ago unamsikia?
Namsikia. Siogope. Tulieni. Vipi baba?
Naona kama vumbi hivi.
Pole.
Mzee Ndesa, unaona vumbi?
Jifute. Vumbi la nini tena? Baba vipi?
Nimeona mwezi. Mwezi huu.
Ah.
Umeona?
Mwezi huu.
Maajabu haya.
Nimeona mwezi huu. Macho yangu unaona mwezi huu.
Umeona?
Mwezi huu.
Baba, umeona kweli?
Ndesa, umeona?
Mwezi huu. Edi.
Umeona?
Nimeona mjukuu wangu.
Ndesa kweli umeona?
Nimeona kabisa. Ah, ndo wewe Edi.
Tulieni. Kuna vizuri tumekuja.
Oh, mzee Ndesa serious.
Ah, sasa hivi niko vizuri kabisa na
Kweli mzee.
Yaani unaona kila kitu.
kuona barabara
Tupo wangapi mzee Ndesa?
Yaani mimi unaniona
Mbona machupa tena? Subirini. Ya leo kazi.
tayari.
Mwanangu, usi mwanangu Yeze jamani. Hey, Yeze. Jamani. Mwanangu jamani.
Mjukuu wangu Yesu.
Baba
Kwako.
ndio mwenyewe.
Karibu. Nimekutafuta siku nyingi sana mjukuu wangu.
Poteaga wapi wewe?
Subirini. Hey! Jamani Yomi. Ni mwenyewe kweli jamani.
Mke wangu yuko wapi? Mke wangu. Mke wangu.
Mbona unawaza mke Omi? Yaani ndio umekuja tu unatuona si unawaza mke tena?
Amesimama.
Mke wangu, mke wangu yuko wapi?
Hebu mwamsheni kwanza, mwamsheni.
Karibu ukae.
Mwamsheni. Na pumzika kwanza. Nyanyua uso kwanza, nyanyua uso. Hivi
Yeze ndo yeye.
Ulikuwa wapi?
Sijui nilikuwa wapi.
ase, huyu ndo yeye.
Sawa baba.
Mzee Ndesa unaona?
Kweli baba anaona.
Nimemuona. Yaani huyu ndo yeye mwenyewe. Hamna.
Sasa kazi yangu imeshakamilika. Kapotea.
Kwa hiyo sasa mzee Ndesa,
Naam, naam.
mbona toka tumekuja hapa hata hatujamuona Meja? Meja yuko wapi?
Ah, kweli Meja alipotea tu hapa. Mimi mwenyewe nilikuja tu kuambiwa na mke wake kwamba Meja ameshakuwa chizi.
Ah.
Sasa hata sielewi yuko wapi. Yaani tumehangaika kumtafuta Meja hata hatujamuona bado.
Yuko wapi sasa naye sasa?
Yaani hapa mimi hata sielewi. Nafikiri tufanye jitihada au mpango tumtafute mchungaji aje atuombee, labda Meja atarudi.
Ni kweli.
Kweli kuna siku moja mke wangu aliniambia habari za mchungaji nikamgomea sana.
Ndiyo.
Sasa inabidi tumuite tu mchungaji aje.
Sawa.
Mambo yamekuwa ya ajabu.
Halo mchungaji.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, samahani, tunakuomba hapa uje kwa mzee Ndesa, kuna shida moja hivi.
Naam.
Tunahitaji sana msaada wako baba mchungaji.
Amina.
Amina, amina. Jamani, ndo kama hivyo amesema anakuja. Kwa hiyo tumsubirini hapo.
Sawa.